Na mtazamaji bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kukupa update kuhusiana na moja kati ya story ambazo zina trendi zaidi huko mtandaoni kwa sasa hivi. Ni kwamba katika kila page ambayo unapita bwana, lazima utakutana na hii story inayomuhusu Mama Dangote. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba kuna drama nyingi sana zimeibuka kuhusiana na hiyo story ya Mama Dangote, maana ni siku yake ya kuzaliwa. Anaitwa Bi Sandra au wenyewe ndugu zake wanamuita Sanura. Sasa tumepita katika peji mbalimbali, tumekutana na watu wengi sana wakiwa wameposti wakiwa wanamuishi happy birthday, lakini peji ya kwanza kabisa kuposti ni peji ya Wasafi. Wasafi wenyewe ambao tunafahamu kabisa kwamba hii ni taasisi ambayo inaongozwa na Diamond Platnumz akiwa kama CEO katika taasisi hiyo, nazungumzia Wasafi Televisheni, ambapo wenyewe bwana ndo amekuwa wa awali kabisa. Hii bwana ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 7. Kwa hiyo mpaka hapo utakuwa unaelewa kabisa kwamba mnamo tarehe 7 mwezi wa 7 bwana ndiyo siku ya kuzaliwa, ndiyo birthday ya mwanadada au mwanamama Mama Dangote. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Wasafi wameandika hapa happy birthday Mama Dangote MD. Umeona bwana? Sasa hii MD hatujajua kwamba MD kwenye mabano ina maana gani, ni managing director au ni nani? Ina maana kwamba Mama Dangote naye pia yuko na cheo pale Wasafi? Ni swali ambalo watu wengi sana wamejiuliza baada ya kuona kwamba Mama Dangote ameandikwa hapo MD katika posti ya Wasafi Televisheni. So tumepita hapa katika caption, wamekuja hapa wametoa maelezo zaidi kiundani kwamba leo siku ya Julai ni siku ya kipekee na yenye furaha kubwa kwako mpendwa wetu Mama Dangote. Alafu akasema kwamba bwana, tunapoadhimisha kumbukizi ya siku yako ya kuzaliwa. Nadhani hii MD ni Mama Dangote initial name, yani zile herufi za mwanzoni Mama Dangote MD. Lakini pia wakaendelea kusema kwamba Wasafi Media tunakutakia heri, tunakutakia kila la heri. Mwenyezi Mungu akulinde, akupe afya njema, furaha na maisha marefu yenye baraka. Happy birthday Mama Dangote, hashtag MD. Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo kwa upande wa siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote, na hao ni Wasafi ndio wameposti hivyo. Lakini pia nataka nikupe detail moja ambayo ni very exclusive, nadhani watu wengi sana walikuwa hawajui, lakini kama una kumbukumbu nzuri basi utakuwa unaelewa kwamba siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote bwana inaambatana na moja kati ya mabebi mama wa Diamond Platnumz. Kama unakumbuka vizuri bwana, miaka kadhaa iliyopita kipindi Diamond ana date na Tanasha Donna, ni kwamba pale siku ya Mlimani, siku moja hivi Mlimani City kulikuwa na tukio moja kubwa sana, na katika tukio hilo bwana ilikuwa ni birthday ya Diamond kwa wanawake ambao ni wa muhimu zaidi katika maisha yake kwa kipindi hicho. Kwa maana ya kwamba bwana, kumbe siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote ana share the same day na Tanasha Donna. Yani siku ya kuzaliwa ya Mama Dangote na Tanasha wote wamezaliwa siku moja tarehe moja. Kwa maana hiyo basi ni kwamba Mama Dangote kama amezaliwa mwezi wa 7 tarehe 7, basi pia vile vile Tanasha Donna Oketch, mwanadada kutoka 254 Kenya, ambaye pia ni baby mama wa Diamond Platnumz, na yeye naye pia bwana amezaliwa mnamo tarehe hiyo hiyo tarehe 7 mwezi wa 7. Na kwa mwaka ule tunakumbuka kwamba Mama Dangote bwana na Diamond aliamua kuwazawadia wote magari ya kufanana. Yani wote walipewa Prado TX. Mama Dangote alipewa ya kwake na Tanasha naye pia akapewa ya kwake. Lakini kama unavyoelewa kwamba ya Mama Dangote bwana iliandikwa jina lake Mama Dangote kwenye kadi, lakini ya Tanasha ikaandikwa jina la Diamond, which means kwamba Tanasha alivyoachana na Diamond ikabidi aache gari. So tumepita pia katika peji ya Tanasha Donna tuweze kuona na yeye pia kuna kipi kipya ambacho amekiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Moja kwa moja na yeye pia Tanasha bwana ameposti vile vile katika ukurasa wake hapa wa Instagram, na yeye pia ni siku yake ya kuzaliwa.
Wanashare siku ya kuzaliwa na Mama Dangote. Tanasha naye pia tumepita katika page yake tumekuta naye pia ameposti picha zake takriban, ameposti picha nyingi hapa, amevaa gauni fulani hivi la malune, ameposti picha saba na gauni hilo la maluni, na ukiangalia ile gauni bwana, rangi imepoa, rangi yake ya ngozi pia inaendana na hii rangi ya hili gauni, lakini pia vile vile amematch na lipstick ambazo amezipaka. Na Tanasha bwana hana mambo ya kupindisha pindisha maelezo, amenyoosha kwamba amefikisha umri wa miaka 31. Which means kwamba Tanasha yeye ametimiza umri wa miaka 31. Mama Dangote yeye hajasema kwamba ametimiza miaka mingapi, lakini Tanasha bwana ndo hivyo ametupa taarifa rasmi. Ametupa taarifa rasmi kabisa kwamba ametimiza umri wa miaka 31. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Tanasha ameambatanisha picha hizo na caption ambayo inasomeka kwamba chapter 31, alhamdulillah for another year, akiwa anamaanisha kwamba hii bwana ni chapter ya 31, anamshukuru Mungu kwa kupata mwaka mwingine. Thank you everyone katika comment section akaipini hapo kwa kuwashukuru watu wote ambao wamemuwish happy birthday. Tunamwona hapa mdogo wangu Danason naye pia amekuja kucomment, ameandika happy birthday mama NJTZ, we love you. Zari the Boss Lady amekuja kucomment na yeye katika page ya Tanasha, ameandika hapa, ameweka makopakopa na mama, na of course Tanasha amekuja ame like hiyo comment ya Zari. Faima ameandika pale my lovely twin Esma Platnumz, bwana dada wa Diamond huyu shangazi mtu amekuja hapa amecomment happy birthday my love. Bwana huyo ndo shangazi yake NJ Naseeb Junior. Esma amekuja kucomment hapa, lakini pia kuna Vanessa Mdee, kuna Fahyvanny, bwana kuna Juma Lokole naye pia ameandika hapa happy birthday queen. Bwana kuna page, kuna wadau wengi sana mpaka Nicole Joyberry naye pia amekuja kucomment hapa akiwa anamuwish Tanasha happy birthday. Kwa kifupi ni kwamba Watanzania wako sambamba kabisa na shemeji yao au vipi bwana, wako sambamba kabisa na Tanasha back to back na wamemsupport katika siku yake ya kuzaliwa. Lakini pia the same kwa upande wa Mama Dangote mwenyewe, naye amekuja kuposti katika ukurasa wake wa Instagram, na yeye pia ameposti hapo kuhusiana na siku yake ya kuzaliwa, na watu kibao amekuja kuweka comment wakiwa wanamtakia kila laheri katika siku yake ya kuzaliwa. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Nitakupa taarifa zaidi, nitakupa drama nyingi ambazo zimekuja kuibuka kuhusiana na issue hii ya birthday ya Mama Dangote. Leo nimekupa kwanza kwa upande wa Tanasha Donna, bwana, jinsi mambo yalivyo, kwa sababu ameshare birthday na Tanasha, wote wamezaliwa siku moja na mwezi mmoja, lakini kuna mambo mengine mengi sana yameibuka kuhusiana na birthday ya Mama Dangote. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako bwana katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.